Tutasoma maandiko, fungua Warumi 14 mstari wa 18.
Kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu.
Amina. Sasa tunakwenda kujifunza asubuhi ya leo kwamba utumishi wangu kwa Kristo ni nguvu ya kibali changu. Kibali ni upendeleo, na upendeleo ni upendeleo wa kimaalumu unaokufanya maisha yako yabebwe na uwezesho wa kiungu. Tunaposema mtu ana kibali, ni kwamba anatembea katika neema zote kamilifu za Roho Mtakatifu. Mtu mwenye kibali ni mtu aliyekubaliwa. Umekubaliwa. Na tumeona kwamba sisi ni watu tuliokubaliwa kwa yeye kwenda msalabani, kwa yeye kutupa Roho wake azizae roho zetu mara ya pili. Tumeona ametupa kibali kwa Roho wake kufanya makazi ndani yetu. Tumeona ametupa kibali kwa yeye kutupa neno lake. Tumeona ametupa kibali kwa yeye kutupa madhabahu ya maombi. Kwa upande wake amefanya kila kitu ili mimi na wewe tutembee katika kibali. Wiki iliyopita tulikuwa tunajifunza habari ya hali ya mioyo yetu ilivyo, inavyoweza kukifunua kibali au kukizuilia kibali kisijifunue kwenye njia zetu. Kwa tukazungumza habari ya moyo wenye hazina njema. Ndio moyo maalumu wenye nguvu ya kufunua na kudhihirisha kibali cha Bwana kwenye maisha yetu, kwamba kweli amefanya, lakini mimi nafanya nini ili kile kibali kijidhihirishe? Hapo ndipo inapohitaji moyo wangu uwe na hazina njema. Na tukasema moyo wenye hazina njema ni ule moyo uliojaa neno la Kristo. Amina, watu wa Mungu. Sasa leo tutakwenda kuangalia vile ninavyomtumikia ndivyo napelekea madhihirisho. Kwamba nikisema madhihirisho, nimezungumza neno ambalo ni kama limefumbwa, lakini madhihirisho ni ile hali ya kufanya kitu kiwe wazi, kile kitu kiwe katika uwezo wa kutumika, kile kitu kiwe na uwezo wa kuathiri. Haleluya. Sasa Bible inasema kwamba wanaomtumikia Kristo hao upendelewa na Baba Mungu na ukubaliwa na wanadamu. Kwa utumishi umebeba siri kubwa ya madhihirisho ya kibali changu. Sasa kabla sijaenda kufundisha, nataka umuulize jirani yako, Wewe utumishi wako kwa Bwana ni upi? Nini unafanya kama kitu au mambo yanayofunua hivi unamtumikia Bwana? Ameshakujibu, ameshakujibu. Sasa ili uweze kumtumikia Bwana unahitaji kufanya maamuzi. Kumtumikia Bwana hakuji tu. Ili uweze kulitumikia kusudi lake, kazi yake, inakupasa ufanye maamuzi. Nini maana ya kufanya maamuzi? Kufanya maamuzi ni hali ya kukata shauri. Namba mbili, kufanya maamuzi ni hali ya kukusudia kutoka moyoni. Namba tatu, kufanya maamuzi ni hali ya kudhamiria. Kudhamiria. Tutasoma maandiko kidogo. Fungua Yoshua 24:15. Moja, tusome.
Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Aha. Nataka sasa tusome kanisa zima. Moja, tusome.
Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Kwa hiyo Yoshua anatoa ufafanuzi kwamba ni nani unayetaka kumtumikia. Kwa sababu inapofika swala la utumishi, sio Mungu Baba tu anayetaka kutumikiwa. Wanaotaka kutumikiwa ni wengi. Ndio maana lazima ufanye maamuzi. Mtumishi wa Mungu Yoshua anawaambia chagueni. Lakini mimi nimeshafanya maamuzi kwamba mimi nitamtumikia Bwana, na sio mimi tu, lakini mimi pamoja na nyumba yangu. Kwa vinavyotaka uvitumikie ni vingi. Moja ya kitu kinataka ukitumikie ni wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Hebu jiulize mwenyewe kwamba mimi najitumikia au namtumikia Mungu? Unaweza ukakuta unaishi kujitumikia. Bible inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Nawe mpende jirani kama nafsi yako. Kwa hatuanzi kujitumikia, tumeumbwa kumtumikia Bwana na sio kujitumikia. Kati ya wewe na Mungu, nani kipaumbele cha maisha yako? Muulize jirani yako hapo. Hivi wewe na Mungu nani kipaumbele? Je, unaweza ukajinyima kwa sababu yake? Unaweza ukajigharimu kwa sababu yake? Unaweza kukubali kutukanwa kwa sababu yake? Unakubali uonekane mjinga kwa sababu yake? Uko tayari kupoteza heshima kwa sababu yake? Sema, ee Roho wa Mungu, siishi kujitumikia, ninaishi kukutumikia. Unahitaji kufanya maamuzi kwa sababu kwenye kutumikia kuna mtego. Unaweza ukajikuta au mtumikii, unajitumikia. Kitu cha pili kinachodimandi utumishi wetu ni watu walio karibu na sisi. Unaweza ukakuta unawatumikia watu na haumtumikii Bwana. Uko tayari kuwapendeza watu na isiwe kumpendeza Mungu. Uko tayari kutafuta watanionaje, na hautafuti Bwana atanionaje, natafuta watu watanionaje. Mwambie jirani yako, hujaumbwa kuwatumikia watu, umeumbwa kumtumikia Bwana. Unapomtumikia Bwana ndipo Bwana anakupa assignment ya kuwatumikia watu. Hatuanzi sisi wenyewe kuwatumikia watu na hapo hatumtumikii Bwana. Haleluya. Tatu, kutumikia ulimwengu. Kitu cha tatu kinacho dimandi utumishi wako ni ulimwengu. Wamejitengenezea mifumo ya kuweza kukuoccupy fully mpaka Mungu hana nafasi yoyote. Wamekubana roho yako, moyo wako, akili zako, nguvu zako, kiwango ambacho mpaka unataka kumhudumia yeye hauna nguvu, akili zako hazifanyi kazi. Kuna mtu mmoja anaitwa Daniel. Huyu Daniel alikuwa mtu mkuu, lakini nafasi ya utumishi wake kwa Mungu haikuondolewa na wajibu wowote aliopewa. Nafasi yake ya Bwana ilionekana waziwazi machoni pa watu wote, mpaka watu wakajua ili jamaa ni litumishi la Mungu. Ndipo wakatafuta wafanye hila ili aweze kutumikia miungu watakayosimamisha. Sikiliza, hata walipotafuta hawakuweza kumtoa kwenye utumishi wake kwa Bwana. Nasema unahitaji kufanya maamuzi ili uweze kumtumikia Bwana. Kitu kingine cha tatu kinachodai utumishi wako ni miungu. Miungu.
Yoshua anawaambia, je, mtataka kuitumikia miungu ya Baali? Ipo miungu yenye sura mbalimbali, yenye mifumo mbalimbali, inafanya kazi katika hila na ujanja na mbinu. Mara nyingine unaitumikia miungu na haujui unatumikia miungu. Naongea na watakatifu. Jambo la tano, pesa. Pesa. Money. Anauliza, ni yupi mtakayemtumikia? Je, mtanitumikia mimi au mtatumikia mali au mtatumikia fedha? Ni yupi? Kwa sababu pia fedha anaonekana kuwa mungu wa dunia hii, lakini sio kwetu sisi. Sisi na vyote tulivyo navyo vinapaswa kuwa watumishi wa Mungu. Pesa haitakiwi kuwa juu yangu. Hapana. Pesa ni kitendea kazi katika maisha yangu ya kulitumikia kusudi la Bwana. Kwa sababu vinavyotafuta kukutumikisha ni vingi, ndio maana anasema chagua. Haleluya. Anasema fanya maamuzi, ni nani unataka kumtumikia. Unapofanya maamuzi ndipo una nguvu ya kunyima haki miungu nyingine yoyote yenye madai ya kutafuta wewe uwatumikie. Leo natangaza kwamba Bwana ndiye Bwana, naye ndiye anayetumikiwa na watakatifu wake katika jina la Yesu. Nasema tena, Bwana ndiye Bwana, naye ndiye atakayetumikiwa katikati ya uwepo wake siku zote katika jina la Yesu. Yoshua akasema, mimi na nyumba yangu. Kwa anaanza mmoja. Unapoanza mmoja, anazungumza na nyumba. Sasa nyumba imegawanyika kwenye namna mbili. Ukisema nyumba, unazungumza ili box, kwamba mimi na ili jengo. Haleluya. Wewe si roho. Pamoja na huu mwili tutakutumikia. Lakini tafsiri nyingine, mimi na nyumba yangu, anazungumzia mimi na familia yangu. Very important. Ndio maana unaona kuna familia, babu akiwa mlevi, baba anakuwa mlevi, watoto wanakuwa walevi, wajukuu wanakuwa walevi, vitukuu vinakuwa vilevi, kwa sababu yeye aliamua wa kwanza atakuwa mlevi. Kwa hiyo yupo ameamua kutumikia madhabahu ya kilevi, yeye na nyumba yake. Lakini haitakuwa kwako hivyo, kwa sababu leo umeamua kwamba wewe na nyumba yako utamtumikia Bwana. Wanapenda kuimba, mimi na nyumba yangu tamtumikia Bwana, mimi na nyumba yangu tamtumikia Bwana, oh, tamtumikia Bwana. Unahitaji kufanya maamuzi. Wewe ukisimama, nyumba yako haina uchaguzi, itaishi kumtumikia Bwana hata ambapo haupo, maadamu wewe uliweka stand, ikathibitika rohoni na mwilini kwamba huyu na nyumba yake watamtumikia Bwana. Watakaozaliwa haupo watashikwa. Hawatakuwa walevi, hawatakuwa makahaba, Hawatakuwa wapunga mapepo, lakini wataitafuta madhabahu iliyo hai ili wamtumikie Bwana, kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye asubuhi ya leo yuko hapa alisema nimeamua. Sijajua kama unaanza kunielewa. So tutasoma maandiko ili tuweze kuona. Fungua pamoja nami Warumi sura ya 6. Tutasoma ka passage karefu kidogo, mstari wa 16 mpaka wa 23. Moja, tusome.
Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mliitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Nasema kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu. Kwa kuwa kama mlivyovitia viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na haki. Ni faida gani basi mliopata siku zile kwa mambo hayo mnayoyatarakia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Amen. Sasa tunaposema unafanya maamuzi kabla haujaingia katika agano na Roho Mtakatifu, uliwahi kuwa mtumishi? Mwambie jirani yako, ulikuwa mtumishi. Ishu, ulikuwa umtumikii Mungu, ulikuwa unaitumikia dhambi. Wangapi wanasema mimi nilikuwa mtumishi wa dhambi? Niliwahi kuwa mtumishi wa dhambi. Anauliza, tulipokuwa watumishi wa dhambi tulipata nini? Hebu muulize jirani yako, ulivyoitumikia dhambi hivi ulipataga nini? Kwa sababu wakati tunaitumikia dhambi tulimaanisha kuitumikia dhambi. Mtu unamuona ni mwaminifu kuanzia Jumatatu yuko baa mpaka Jumapili, na hahesabu gharama, hahesabu gharama, anatumikia kwa mapato yake yote, na aoni aibu na wala hana hofu, ajisikii vibaya na wala ajutii, kwa sababu ule ni utumishi. Watu wako kwenye madangulo, wana wazazi, lakini wewe ni mzazi, umeshaishi maisha yako. Haya ni maisha yangu. Aoni haya, aogopi, ajisikii vibaya, asikie watu wakimsema, maadamu anakidhi haja yake ya kutumika. Kwa tulitumikia dhambi kwenye maeneo mengi. Muulize jirani yako, hivi unaweza kuniambia ulivyokuwa unatumikia dhambi, matukio gani makubwa uliyafanya?
Jirani yako, unajua wengi hawaongei. Watu wakija hapa kanisani wanaongea vya juu juu, vile vya ndani hawaongei. Mimi nakwambia tungekuwa tunaongea vile vya ndani, kila mtu angesema kweli wokovu ni halisi. Kweli wokovu ni halisi. Yesu alienda msalabani. Kweli watu wameokoka. Lakini watu wanakuja kanisani, asemi kilichotokea, yale matukio hayasemi. Anasema nilikuwa mpole hivi hivi. Nilikuwa mkimya mkimya hivi hivi. Mimi yani nilikuwa hivi hivi, anakaa tu nyumbani afu naenda kwenye misa. Lakini yale mabomu yale watu hawaongei. Sikiliza, utumishi wa dhambi ulikuwa unakutaharakisha, huwezi kujizuia. Huwezi kujizuia. Kuna jamaa mmoja alioa mke, wakapita kipindi hawapati mtoto. Sasa wakienda kwenye vipimo wanasema mko sawa, lakini kila wakijitengeneza hawapati mtoto. Miaka iliposogea yule mwanamke akajiongeza, akaenda kulala na mwanaume. Alipolala na mwanaume mara moja akashika ujauzito. Kwa huyu baba humu ndani akasema, namshukuru Mungu tumepata mtoto. Tumepata mtoto. Lakini mama anajua siri. Hivi tukiokoka na tunayaongea au? Sasa zamani miaka ya 80 mtu ukiokoka unatoka mbele hapa hadharani unasema madhambi yako yote. Mtoto alizaliwa, baba akampa jina anaitwa Peter. Baba halali bila Peter. Wa baba hapa mnaniangalia kwa jicho jingine. I can see you. Mna mawazo, mko sawa tu. Hapo mtu unawaza hivi kama mimi, yani hivi kama mimi hapa. Nasema Roho Mtakatifu kaa pembeni kwanza, nitakufuata baadaye kama itawezekana. Kwa hiyo ilifika zamu ya yule mama. Yule mama akamwambia, mimi naomba nisiongee kwanza, nitaongea. Sasa kwa sababu ilikuwa ni mafundisho, ikamlazimu moyo wake ujisikie kama nina hatia. Kwani sijasema? Kama sijasema sijaokoka. Kama sijaongea dhambi yangu sijaokoka. Siku moja isiyojulikana akasema, leo mchungaji nataka niongee. Akasema hata huyu mtoto Peter sio huyu baba. Bwana asifiwe. Tulikuwa watumishi wa dhambi na tukamaanisha kuitumikia dhambi. Hakukuwa na ukuta wa kutuzuia, hakukuwa na mwanadamu wa kutuzuia, hatukuwa na kisingizio, hatukuwa na woga, hatukuona aibu, hatukuhesabu gharama, hatukuahirisha, lakini tulijitupa tukatumikia dhambi. Sasa maandiko yanajiweka wazi. Hebu rudi hapo. Rudi hapo tuweze kuangalia Bwana Mungu anavyotuambia. Mstari wa 19 anasema, Nasema kwa jinsi ya kibinadamu kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu. Kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumike na uchafu na uasi mpate kuhasi, hivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Bwana asifiwe. Kwa anaturudisha, anasema nguvu ile ile tulikuwa tunatumikia dhambi ni nguvu ile ile sasa tuitumikie haki. Amina. Sasa lazima urudi uangalie ulikuwa unaitumikiaje dhambi. Muulize jirani yako, umesahau? Kuna dada alikuwa anaishi kwenye nyumba tunaita geti kali. Lakini huyu dada alikuwa anapenda disco. Hivi disco siku hizi lipo? Lipo. Kwa anaona wenzake wanatoka wanaenda. Sasa yeye kila mahali hakuna mlango wa kutoka. Baba yake alipojenga ukuta akapanda vyupa, akapanda chupa juu ya ukuta. Na baba yake ana maono na watoto wake. Anataka watoto wake wawe na hatima. Hivyo moyo wa baba uko kwenye njia za watoto. Kwa kabla hajalala alikuwa ana survey. Watoto wangu wapo, watoto wangu wapo, wamelala vizuri, wako ndani ya chandarua, wamejifunika. Lakini kwa sababu ya utumishi wa dhambi, hicho hakikuwa kikwazo. Kuna mtu anasema sina nauli, sijafua, sina nguo, nina wageni, leo najisikia mafua. Kule duniani kulikuwa hakuna kitu kinakuzuia kufanya yanayojaa kwenye moyo. Na faida yake haikuwepo. Tumesoma hapa, faida yake ilikuwa inakufanya unakuwa muasi, na pia ilikuwa inazaa uharibifu. Anasema mshahara wa dhambi ni nini? Kuna mishahara kule. My God. Lakini hakukuwa na mtu anakuzuia. Pamoja unajua mshahara ni mauti, lakini bado kilichojaa kimejaa. Huyo mtoto akasema hawezi kunizuia. Akatengeneza mguu, akatengeneza wa pili, akatengeneza tako, akatengeneza mgongo, akatengeneza shingo kwa mashuka, akaumba kichwa, akatengeneza namna ya nywele, akapachika juu ya kichwa, akafunika shuka. Ukiangalia unaona huyu ni Silvia mwenyewe. Kwa baba akichungulia amelala. Lakini utumishi wa dhambi, huyo dada ni mdogo, ubunifu wote kaupata ili atumikie dhambi. Lakini chupa ni chupa. Akatafuta gunia, akaweka ndani, akaweka juu ya chupa, akatafuta ndoo, akazipandisha, akapanda, akaruka, akaangukia upande wa pili, akaanza kwenda kutumikia iliyojaa moyoni mwake. Muulize jirani yako, hivi umeamua kweli kumtumikia Mungu? Muulize tena, umeamua kumtumikia Mungu? Mbona sababu ni nyingi? Unasema mimi siwezi kumtumikia mpaka niolewe.
Nini tiketi ya kuolewa? Hivi tiketi ya kuolewa ni nini? Vigezo vya kuolewa ni nini? Vigezo vya kuoa ni nini? Muulize jirani yako, unajua vigezo vya kuoa na kuolewa? Katika Kristo, ili uhesabiwe una sifa ya kuoa au kuolewa, lazima uwe umemtumikia Bwana. Maandiko yanasema, tutasoma kidogo. Fungua Efeso 5. Sijui kwa nini naongea hapo, lakini ngoja niongee. Roho wa Mungu kuna mahali mtu anampeleka. Efeso sura ya 5. Tutasoma hapo mstari wa 22 na wa 24. Fungua. Tuanze kusoma, msomaji wangu.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Mstari wa 24. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Aha, si unaona anavyoandika? Sasa nifate. Watu wanafikiri kutii. Kutii ni tofauti na kutumikia. Hivi sauti unayoitii ndio sauti unayoitumikia. Sikiza, anaongea kwa lugha nyingine, anasema wives, be willing to serve your husbands the same as the Lord. Mstari wa 24. The church serves under Christ. So it is the same with you wives. You should be willing to serve your husbands in everything. Kwa hapa tujiulize, hivi unaanza utumishi wa mume au unaanza utumishi wa Kristo? Hivi kozi ya kumtumikia mume unaipata kwenye kumtumikia mume au unaipata kwanza kwenye kumtumikia Kristo? Naomba unielewe. Tunaposoma Warumi 6:16 mpaka 23, anasema kwamba utumishi wa dhambi ukuingiza kwenye uasi na ukuzalishia mauti ya milele. Lakini utumishi wa haki unakuleta kwenye kutakaswa, alafu unakupa uzima wa milele. Sasa anapozungumzia utumishi wa haki uleta utakaso. Utakaso ni upi? Utakaso anaozungumzia hapa ni kufanywa upya kwa utu wa ndani. Oh God. Kwa ninapotumika, kanisa la asubuhi tupo. Kanisa la asubuhi tupo. Tunapomtumikia Kristo tunatakaswa. Na ninapotakaswa ninaanza kufaa. Ninaanza kufaa. Na viwango vya kumtumikia Kristo vinaua kiburi, vinaua umimi, vinaua tabia zisizofaa. Ndipo ninapoonekana ninafaa kuingia kwenye ndoa ili niweze kumuona wifi ni mtu, kumuona shemeji ni mtu, kumuona mama mkwe sio mchawi, bali mama mkwe ni hazina. Na kuchukuliana na huyu baba, kuchukuliana na huyu baba ili niweze kumfikisha kwenye hatima ya maono aliyopewa. Ikiwa haumtumikii Kristo, utastruggle kutumikia maono ya ndoa. Uliza jirani yako, umeolewa, umeoa?
Au una mpango? Kuna namna tulipokuwa duniani tulikuwa tuko very active kwenye utumishi. Mbona tulipokuja nyumbani mwa Bwana tunakaa na kuondoka, tunakaa na kuondoka? Utumishi wangu ni nini? Oh God. Pale nyumbani wakinizuia lolote, watakutana na nini? Kwa sababu nimeamua, nimejitoa muhanga, nimeamua, nimedhamiria, nimekusudia, hakuna wa kunizuia. Lakini utumishi huu una faida. Mwambie jirani yako, wewe unamtumikia Mungu, nionyeshe alama zako. Ifike mahali tunamtumikia kwa nguvu zetu, kwa akili zetu, kwa roho zetu na kwa mioyo yetu. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie imefika mahali unamtumikia Bwana kwa roho yako, kwa moyo wako, kwa nguvu zako na kwa akili zako. Kwa kama una hela zenyewe zinafuata, hazina hiari yake, kwa sababu hela ninazitawala, zitafanya utumishi wangu kwa Bwana, haziwezi kujizuia. Maneno ya hela hayawezi kuwa na nguvu kuliko maamuzi ya utumishi niliyofanya kwa Bwana. Hakuna hela siwezi kumtumikia nayo Mungu, haipo. Muulize jirani yako, mwisho wako kumpa Mungu ni shilingi ngapi? Mwisho kabisa shilingi ngapi? Muulize tena, wewe mwenyewe ni shilingi ngapi mwisho kujipa? Shilingi ngapi? Mwisho kabisa shilingi ngapi? Muulize tena, kuna uwiano? Kuna uwiano? Mizani imekaa sawa? Unaweza ukawa unampa Mungu change. Wewe unajipa change. Hicho kiwango unachokadiria kwa hela yako kumtumikia Mungu ndicho kiwango alichokuambia. Be. Kule duniani mtu anafunga baa. Hebu jirani yako, umewahi kumuona mtu amefunga baa kule? Umewahi? Mtu anafunga baa alafu anawaambia watu, kunyweni wote, kunyweni mpaka mtapike. Bili ni kwangu. Anaanza kukatwa hela ya pombe kwa miezi 6. Lakini watu walikunywa, ndio walikuwa ni utumishi wake na ndio furaha yake, na akitumika anataka wengine wafurahie utumishi wake. Muulize jirani yako, ni mara ya mwisho lini ulitumika kisawasawa na wengine wakafurahia utumishi wako? Recho, ongea. Mimi nakwambia, kila mtu akibeba utumishi wake, utukufu utakaoonekana kwenye nyumba hii utakuwa ni gumzo kila mahali.
Tumetoka kwenye utumishi wa dhambi, lakini sasa tumepewa utumishi wa haki, hatutumiki. Hatutumiki. Anasema vile vile, vile vile ulivyokuwa unataharakishwa kuyafanya yanayoleta mauti, sasa taharakishwa ndani ufanye yanayoleta utakaso, alafu yanaleta uzima. Oh God, ni majira ya watakatifu kutumika. Nasema ni majira ya watakatifu kutumika. Sasa muulize jirani yako, utumishi wako ni upi kwa nyumba ya Bwana? Muulize tena, ni mambo mangapi Mungu amekuambia ufanye alafu hujafanya? Ni mangapi? Muulize una pendi ngapi mbele za Bwana? Hivi Lisa unaongea kweli? Una pendi ngapi mbele za Bwana? Oh, glorious Father. Pigie Bwana makofi na sifa. Sasa tuangalie nini utumishi wa dhambi ulizalisha kwenye maisha yetu. Nini utumishi wa dhambi ulizalisha kwenye maisha yetu? Cha kwanza, utumishi wa dhambi ulituingiza kuwa wana wa uasi. Utumishi wa dhambi ulituingiza au ulitufanya kuwa wana wa uasi. Namba mbili, utumishi wa dhambi ulizalisha hukumu ya ndani. Ulizalisha hukumu ya ndani. Namba tatu, utumishi wa dhambi ulileta huzuni, fadhaa na kukata tamaa. Utumishi wa dhambi ulileta huzuni, fadhaa na kukata tamaa. Namba nne, utumishi wa dhambi ulizalisha hofu. Ulizalisha hofu. Namba tano, namba sita, utumishi wa dhambi ulileta magonjwa. Namba sita, utumishi wa dhambi ulizalisha tabu, shida na dhiki. Tabu, shida na dhiki. Na ya mwisho, utumishi wa dhambi ulileta mauti. Ulileta mauti na mgandamizo wa kimapepo kwenye maisha yetu. Ulileta mauti na mgandamizo wa kimapepo kwenye maisha yetu. Tutasoma kidogo Warumi 6:23. Moja, tusome.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Kwa hiyo hapa anazungumza kitu mshahara. Kule nyuma tulipotumika, hatukutumika bure, tulikuwa tunapewa mshahara. Watu wengi wamezoea, ukishatumika mwezi mzima una uhakika na mshahara. Haleluya. Hivi unaweza kumwambia jirani yako, mimi nalipwa kiasi fulani? Kama ilivyo watu wa Afrika hawako tayari kusema umri wao, pia hawako tayari kusema mshahara wao. Hata mimi mchungaji wako nikuuliza mshahara wako shilingi ngapi, unaweza ukanidanganya. Kuna kaugumu, lakini huyu Hana ugumu wala hana kificho, yeye anaweka wazi. Pamoja unafanya dhambi, anakuambia mbele, mshahara wako ni mauti. Na bado tulikuwa tunatumika. Kilichotutoa kule kwenye kutumikia dhambi ni neema ya Kristo. Hakukuwa na mjanja wa kujitoa kwenye ule mshahara. Mwambie jirani yako, silipwi tena ule mshahara. Hujasema vizuri. Mwambie silipwi tena ule mshahara. Sasa walioko nje ambao kila leo wanalipwa mshahara wa mauti, wana hali gani? Huwezi kufanana nao kwa sababu wewe haulipwi mshahara. Oh God. Mungu anazungumzia karama. Karama. Mwambie jirani yako, Mungu anazungumzia karama. Kule nje kuna mshahara. Sikiliza. Kaka wa mwana mpotevu alikuwa anamtumikia baba yake. Anamtumikia baba yake. Anamtumikia baba yake. Hebu tufungue maandiko. Luka 15. Soma.
Akamjibu baba yake akasema, tazama mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu.
Tusome tena mpaka 31.
Ninarudia mstari wa 29 mpaka 31. Akajibu baba yake akasema, tazama mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako.
Bwana asifiwe. Huyu kijana nifuate, nakwenda kumalizia. Huyu kijana alimtumikia baba yake. Kule nje wanatumika na wanajua mishahara yao. Huyu kijana anatumika kwa baba yake, ajui anachopata. Muulize jirani yako, hivi wewe unavyomtumikia Mungu unajua unachokipata? Unajua unachokipata? Kule ilikuwa ni mishahara, kwa Mungu hamna mshahara. Sasa kijana anamwambia baba yake, nimekutumikia siku zote hizi, miaka yangu yote nimekaa kutumikia, hujawahi kunipa hata mwanambuzi. Je, tunamtumikia Mungu tupate mbuzi? Hebu muulize jirani yako, hivi tunamtumikia tupate mbuzi mmoja? Muulize, tunamtumikia tupate milioni 1 au milioni 10? Mwambie wewe unavyomtumikia unataka akupe nini? Haleluya. Sema mimi na nyumba yangu. Sema juu ya sauti yako, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana anaweka wazi. Anasema mwanangu, sio habari ya mwanambuzi, lakini vyote nilivyo navyo viko mbele yako. Anasemaje? Vyote nilivyo navyo. Hebu soma tena hilo andiko.
Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako.
Anamwambia mtoto wake, anakuambia wewe, mimi wewe mwanangu unanitumikia, vyote nilivyo navyo Ni vya kwako. Vyote nilivyo navyo ni vya kwako. Nataka tuseme hili neno. Sema, Baba nakutumikia. Vyote ulivyo navyo ni vya kwangu sasa hivi, sio kesho. Vyote ulivyo navyo ni vya kwangu. Vyote ulivyo navyo ni vya kwangu. Ziwe ni nguvu, iwe ni mamlaka, uwe ni uzima, uwe ni utoshelevu, kiwe ni kibali, ziwe ni mali, ziwe ni mbingu, iwe ni furaha, iwe ni raha, iwe afya njema, vyote ulivyo navyo. Sema tena, vyote ulivyo navyo. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. So, kuna watu wawili nyumbani mwa Bwana wakaanza kulalamika, wakasema wanaotumikia uovu wanafanikiwa kuliko sisi. Muulize jirani yako, hiyo ni kweli? Je, hiyo ni kweli? Muulize jirani yako huyo, sijui umekaa na mtu gani huyo. Wakaanza kuzungumza. Kumbe Mungu anasikia. Mungu anasikia hii argument. Hii argument, hii conversation sio yenyewe. Hawa watu wanaenda kukata tamaa sasa. Hawawezi kunitumikia kwa sababu wanaona wanaotumikia uovu wanafanikiwa kuliko wanaomtumikia Baba. Baba alibidi asimame katikati yao. Tutasoma maandiko. Fungua Malaki. Malaki sura ya 3. Malaki sura ya 3 ni kitabu cha mwisho kwenye Agano la Kale. Tutasoma Malaki 3:14 mpaka 18. Naomba usome.
Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wewe kiburi ndio wali sorry. Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri. Naam, watendao uovu ndio wajengwao. Naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo. Naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye. Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia.
Amen. Kwa hiyo yamefika majira itaonekana waziwazi asiyemtumikia na anayemtumikia. Bwana ataweka wazi. Sasa hii conversation ilisababisha kitabu cha kumbukumbu kifunguliwe. Mwambie jirani yako kuna kitabu cha kumbukumbu juu ya utumishi wetu. Sijajua wewe kama unapatikana kwenye hicho kitabu. Sijajua unapatikana kwenye hicho kitabu. Kuna kitabu cha kumbukumbu kikafunguliwa juu ya utumishi wa wana wa Mungu na nini wanapata. Oh God. Bwana akaamuru kitabu kifunguliwe. Ndipo Bwana akasema, mtu yeyote anayenitumikia Alipwi mshahara. Alipwi mshahara. Mwambie jirani yako, Mungu hakulipi mshahara. Lakini unapomtumikia Bwana anakuchukua kama mwana. Alafu yote yanayomwangukia katika zile kazi, yote yanayomwangukia ni ya kwako kama yalivyo ya kwake. Oh God. Tuko sawa kanisa la asubuhi? Tuko sawa kanisa la asubuhi? Majira yamefika ya watu wanaomtumikia Bwana kuonekana waziwazi. Anasema unaponitumikia, cha kwanza kinachotokea, wewe unakuwa mali yangu, unakuwa mali yangu, my true possession, unakuwa mali yangu. Oh God. Anasema kitu cha pili, unakuwa kitu cha thamani machoni pangu kama kito cha thamani. Unakuwa kitu cha thamani machoni pangu kama kito cha thamani. Jewel. Unakuwa kitu cha thamani machoni pangu kama kito cha thamani. Anasema yote niliyo nayo yanakuwa ya kwako. God. Sasa tuangalie. Nataka tuangalie hapa. Mungu atusaidie. Tuangalie nini faida za kumtumikia. Nini faida za kumtumikia? Kwa sababu leo hapa utafanya maamuzi. Utafanya maamuzi. Nini faida ya kumtumikia? Ya kwanza, faida ya kwanza ni kuheshimiwa na Mungu. Kuheshimiwa na Mungu, sio wanadamu, na Mungu. Utasoma hapo Yohana 12:26. Yohana 12:26. Tusome.
Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Rudia hicho kipande cha chini.
Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Anasema mtu akinitumikia wazazi watamheshimu. Mtu akinitumikia bosi atamheshimu. Mtu akinitumikia rais atamheshimu. Anasema mtu akinitumikia Baba Yawe wa milele atamheshimu. Sasa Mungu akitangulia kuheshimu wewe, wengine wote watakosaje? Kuna watu hapa katikati yetu Mungu anawaheshimu. Na kuambia kuna watu katikati yetu Mungu anawaheshimu. Na leo natangaza kwamba ni majira yako yamefika kuheshimiwa na Mungu. Oh, nasema kwa sauti, ni majira yako yametimia kuanza kuheshimiwa na mbingu. Ukiheshimiwa na mbingu, magonjwa yanakuogopa. Ukiheshimiwa na mbingu, mapepo yanakuogopa. Ukiheshimiwa na mbingu, wachawi wanakuogopa. Ukiheshimiwa na mbingu, wanadamu wanakuogopa. Ukiheshimiwa na mbingu, mifumo inakuogopa. Lakini hakuna njia. Kuheshimiwa na Mungu kunazaliwa kwa kumtumikia. Hatujaja kanisani tukapewa roho, tukapewa neno, alafu hatuna athari. Oh, nawaona watu wameachiliwa kila mahali. Nakwambia umeanza kuwa gumzo kila mahali. Hautatulia maada umepewa agizo. Hautanyamaza maada umepewa agizo. Utumishi wako unaanzia nyumbani. Nasema watoto wako watajua ni mtumishi wa Mungu.
Mume wako atajua ni mtumishi wa Mungu. Watoto wako watajua ni mtumishi wa Mungu. Majirani watajua ni mtumishi wa Mungu. Ofisini watajua ni mtumishi wa Mungu. Kuna watu hata tu kuokoka, watu hawajui kama wameokoka. Hiyo ni hatari. Kwa sababu watu wakijua umeokoka ndio unaanza kuokoka. Kama watu hawajui, wokovu sio siri. Ndio maana lazima ukiri, lazima utangaze. Kuna mtu akaniambia, kwani nikiokoka lazima niseme? Lazima niseme. Ndio. Huwezi kuwasha taa ukaiweka chini ya pishi. Lazima iweke wapi? Kwa unaheshimiwa. Oh God, muda wangu umeisha. Kitu cha pili, faida ya pili ya kumtumikia, faida ya pili ya kumtumikia ni mafanikio. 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 Tutasoma kidogo Ayubu 36:11. Ayubu 36:11.
Kama wakisikia na kumtumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha.
Kama wakisikia na kufanya nini?
Na kumtumikia.
Aha, kanisa la asubuhi hamjasikia bado. Hebu rudia hilo neno.
Kama wakisikia na kumtumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha.
Kama wakisikia na kumtumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika nini? Furaha. Jamani, tuwe wa kweli. Nani hataki kufanikiwa hapa? Sema mimi sitaki. Nyosha mkono. Mimi sitaki. Na anasema mimi nimetosheka hapa hapa mwisho. Sitaki tena. Nyosha mkono. Jamani, hawapatikani humu ndani ya watu. Muulize jirani yako, sio wewe. Sio wewe unataka kufanikiwa, sio wewe. Mungu akisema watapisha siku zao katika kufanikiwa, kwanza siku zako zinaanza kuwa kama siku za mbingu duniani. Kila siku ni mpya, kila siku ni njema, kila siku ina sherehe. Siku zako hazina maumivu, siku zako hazina majeraha, siku zako hazina mizigo, siku zako hazina magonjwa, siku zako hazina vilio. Utapisha siku zako katika kufanikiwa na miaka yako katika raha. Hivi vitu vinaenda pamoja. Hamna mafanikio na ugonjwa, no. Hamna mafanikio na kilio, no. Anasema unafanikiwa alafu una raha. Unafanikiwa alafu una raha. Hebu mwambie maneno ndugu yako, mwambie maneno haya mawili. Kule nje watu wana vitu, lakini yale sio mafanikio, hawana raha. Mtu ana majengo lakini ameyapata kwa kumfanya mtoto wake awe ndondocha. Hivi ndondocha? Mtoto wake anatema udenda, hatoki, hasomi, hachezi, hali. Mwambie jirani, hayo sio mafanikio. Mimi ndio natakiwa niishi mafanikio. Unaweza kuwa umekaa hapo hautumiki. Lakini siri ya kutumika imebeba mafanikio yako, imebeba raha zako. Umekaa hapo unasubiri uombewe ufanikiwe. Hebu mcheke jirani yako kwanza, mcheke. Kama unasubiri uombewe ndio ufanikiwe, mwambie nakupa pole.
Mafanikio yanakutafuta, yanakujilia na kukupata. Yanatoka mashariki, yanatoka magharibi, kaskazi, kusi, yanatoka juu, yanatoka chini, kila upande unafanikiwa, unatumika. Na siku zako zinakuwa nyingi zilizojaa raha. Sio umefanikiwa ikifika miaka 60 tezi dume. No! Mara India, mara wapi wakubeba wewe? Hapana. Tezi dume haitakupata katika jina la Yesu. Hujafanikiwa ufe, umefanikiwa uwe na raha. Na sasa ni majira ya watumishi wa Mungu kufanikiwa. Unatakiwa kuelewa hapo ulipofika, hauna namna ya sababu yoyote inayokufanya usitumike. Kutokea kwako watu wanaokoka, tena wataokoka. Jehova nakwambia wataokoka. Hautaacha kusema. Kila unayemuona wewe ni mtumishi wa Bwana, unaziwakilisha mbingu duniani. Mahali Kristo angekuwepo wewe ndio upo, angekifanya wewe ndio unafanya. Kwa hiyo moyo wa Mungu unataka nini? Unataka nafsi. Oh God. Kwa nitatumika. Nyumba yangu itakuwa madhabahu, itakuwa ni mji wa makimbilio. Watu watakuja hapo ili kutaka majibu ya mbingu. Mimi ni mtumishi pamoja na nyumba yangu, namtumikia Bwana. Mwambie jirani yako, mimi ni mtumishi wa Mungu. Unajua sisi Living Water tumeelewa. Mtu akimaliza transformation, mtumishi. Mtumishi. Sasa nipe alama za utumishi wako. Wewe unafikiri tutapanda madhabahuni hapa wote? Popote ulipo wewe unaziwakilisha mbingu. Mali zako, fedha zako zitamtumikia Bwana. Kwa nini zinakuja? Hizo hela zinakuja kufanya nini? Zinakuja kununua mandazi? Zinakuja nipake makeup? Hivyo ni vitu vya ziada. Bible inasema utafute kwanza ufalme wangu na haki yangu, alafu makeup utapaka. Hatutangulii makeup, tunatangulia kwanza kuutumikia ufalme, tunakuwa na raha, tunafanikiwa, alafu makeup zitajipanga zenyewe. Utapaka makeup wewe utashangaa. Ngoja tusome ya tatu. Faida ya tatu ya kumtumikia. Pale alipo ndipo ulipo. Kuna benki moja sijawaelewa vizuri, wanasema ulipo tupo. Ulipo tupo. Bible inasema pale nilipo, Mungu anasema pale nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapo kuwepo. Sio pale ulipo wewe ndipo Mungu awepo. Pale alipo yeye. Pale alipo yeye ndipo na wewe upo. Bwana asifiwe. Muulize jirani yako sasa, Mungu yuko wapi? Yuko wapi na mimi niwepo hapo? Yuko wapi? Sasa muda wetu hautoshi, ila utasoma Efeso 2:6. Utasoma tena Kolosai 1:13. Efeso 2:6 anasema ametuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho juu sana kuliko falme na mamlaka, usultani na kila jina litajwalo chini ya mbingu, chini ya jua.
Amekuweka juu sana kuliko mamlaka zote. Kwa chochote kinachokutafuta wewe kitakukuta naye. Kinachokupambania wewe kikuharibu kitamkuta yeye. Kwa sababu nimeketishwa na mpenda Apostle Nyakura Ndegi. Haleluya. Anasema sio viti tofauti. Pale alipo mimi nimeketishwa pamoja naye. Ni kama baba amempakata mwanaye pale alipo kiti kimoja. Shetani gani aingie? Mnyama gani aingie? Mdudu gani aingie? Hila gani ingie? Unyago gani uingie? Na waona walio salama. Nasema na waona walio salama. Watu ambao wameketishwa pamoja naye. Anasema alipotuokoa akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Ametuingiza, sio tuko juu, tumeingizwa ndani ya ufalme, utawala wa mwana wa pendo lake, yaani Kristo, Roho Mtakatifu. Kwa mimi nimefichwa ndani yake. Oh, piga kelele kwa Bwana. Lakini hii ni portion ya watu wanaomtumikia. Usikubali kuja kupasha viti joto. Lazima ukubali kuwa mtumishi. Umeshapewa kila ipasacho ili umtumikie Bwana. Unapokuja nyumbani mwa Bwana unasherehekea zile kazi za utumishi ambazo zimetembea na wewe anapokuwa na wewe usiku na mchana. Unasema watu wamepona, watu wamefunguliwa, watu wameokoka, watu wamerejea kwa Bwana, watu wana amani, watu wana furaha na matokeo. Una shuhuda. Muulize jirani yako, nipe shuhuda za utumishi wako. Namba nne, kuogofya. Kuogofya. Yani you become fearful. Kuogofya. Utasoma mwenyewe Yoshua 5:1, Yoshua 5:1, Ufunuo 3:9, Kumbukumbu la Torati 28:10. Namba 5, furaha, amani na miaka mingi. Furaha, amani na miaka mingi. Furaha, amani na miaka mingi. Namba 6, kibali. Namba 6, kibali. Sasa unakiona kibali, upendeleo na kukubaliwa. Kila unachokifanya kinafanikiwa. Njia yako iko wazi. Mambo yanatokea, kibali. Mwambie jirani yako kibali. Mwambie kibali ni matokeo ya kutumikia. Unapomtumikia Kristo, mwambie unapomtumikia Kristo unapata upendeleo na unakubaliwa na wanadamu. Mwambie tena kibali ni zao la kumtumikia Bwana. Sasa tuangalie kanuni za utumishi. Kanuni za utumishi. Ili utumishi wako ukuingize kwenye ufunuo wa kibali, unatakiwa uwe wa namna hii. Ya kwanza, tumika katika moyo wa kupenda. Tumika katika moyo wa kupenda. Usitumike kwa unataka watu wakuone. No. Usitumike kama lazima, nimelazimishwa. Usitumike kwa sababu eti nitafanikiwa. Tumika kwa sababu unampenda Mungu. Naongea na watakatifu, naongea na kanisa la asubuhi. Ndio maana utaona hata kwenye ndoa, my God, tunapozungumza swala la kutumikia, unajua ndoa ni agano la kutumikiana. Watu kama hawajui hili, ndio ndoa zinakuwa ngumu. Ndoa ni agano la kutumikiana. Ukija hapa kufunga ndoa, unasema ninakwenda kutumikia, na huyu anasema ninakwenda kutumikia. Kila mtu amejitoa katika namna ya kuua umimi wake, anaishi maisha ya mwingine, anataka kumuona mwingine, anafurahi kwa kuwepo kwako, anatiwa nguvu kwa kuwepo kwako, ana wepesi kwa kuwepo kwako. Sio kukomoana, ni kutumikiana. Ndio maana kwenye ndoa hakitakiwi kiburi. Kila mtu amepewa assignment na Roho Mtakatifu. Ukiangalia wajibu wa kila mwanandoa ndio utaelewa kwamba ndoa ni agano la kutumikiana. Kama hujaanza kumtumikia Kristo, bado hujawa qualified kuingia kwenye ndoa. Jehova, asante. Kwa hiyo tunapotumikia, cha kwanza ni penzi. Ninayemtumikia lazima nimpende. Namtumikia, najihimu, najisikia vizuri, nafanya. So unakuwa kama yule nani, Martha. Alienda kule akapika pika sio vitu gani, anaanza kulalamika tu. Mbona amekaa tu huko, sio nini nini, maneno anamtupia Bwana, maneno magumu. Pale hamna penzi. Unahitaji kutumikia kwa penzi. Hata ukiwa peke yako unaona fahari. Hata hamna mtu akutia moyo, wewe ndani yako unapenda. Haleluya. Jehova. Hata hamna mtu akusifia, wewe unapambana, ndani yako pameiva. Jamani, niko tayari kumtumikia. Kwani wale wanaojilipuaga wanajitoa muhanga, wale walazimishwi, wale wanafanya kwa kupenda, wanafanya utumishi mmoja. Mtu ana miaka 20, haitakiwa aishi miaka mingine 60. Utumishi mmoja anasema potelea mbali, miaka yote 40 potelea mbali. Mimi nimependa kutumikia utumishi wa huyu bwana, huyo bwana wao huyo. Napoteza na maisha yangu. Lakini wewe huku upotezi maisha, unapata uzima na amani. Haleluya. Sema nakupenda Bwana. Ndio maana niko tayari kutumikia. Nakupenda wewe kuliko mimi mwenyewe. Sijawahi kujipenda kama ninavyokupenda, na niko tayari kugairi matakwa yangu ili matakwa yako yafanikiwe. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Jamani, kanisa la asubuhi niwaone mnapiga kelele kwa Roho Mtakatifu. Nitataja, muda wangu umeshaniishia kabisa. Namba 2, tumika kwa hiari na kwa utayari. Tumika kwa hiari na kwa utayari. Namba 3, tumika kwa furaha na amani. Tumika kwa moyo wa furaha na amani. Namba 4, tumika sawasawa na maagizo ya sauti yake. Tumika sawasawa na maagizo ya sauti yake.
Namba 4, si namba 4, namba 5. Kubali kuonekana mjinga machoni pako mwenyewe. Namba 6, kubali kufanya bila hesabu. Kubali kufanya bila hesabu. Unasema mimi nilifanya Januari bwana. Mimi sifanyi tena. Fanya Januari tu. Wafanye wengine. Mimi nilifanya mwezi gani ule? Mimi sifanyi. Tuko wengi bwana. Wafanye wengine. Haikogo hivyo. Namba 7, kubali kupatikana kwa wepesi. Kubali kupatikana kwa wepesi. Isiwe paka kupigiwa simu, paka kukumbushwa, kutumiwa vimeseji, Kupewa ahadi ambazo hata nyingine za uongo ili utumike. Hamna. Kubali kupatikana kwa wepesi. Sema Roho Mtakatifu. Sema tena Roho Mtakatifu. Leo ni siku yangu maalum. Uliwahi kunipa siku kama hii, nikakata shauri kukufanya wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na leo ni siku nyingine ambayo haitatokea kama hii. Hii siku ilifichwa, lakini leo imewekwa wazi machoni pangu. Hii ni siku ya sherehe mbinguni duniani. Kwa kuwa ni siku yangu ya kuingia kwenye agano la kutumikia. Aha. Piga makofi kwa Bwana wakati wengine wanasimama. Hayo makofi hayo ya katibu kata. Pigia Bwana makofi na pigia Bwana makofi na sifa. Sema Roho Mtakatifu, nimekubali, nimeamua, nimefanya uchaguzi sahihi. Siko hapa kuutumikia ulimwengu. Nataka useme juu ya sauti yako. Sema siko hapa kuutumikia ulimwengu. Siko hapa kutumikia mifumo. Siko hapa kutumikia wanadamu. Siko hapa kutumikia miungu. Siko hapa kujitumikia. Siko hapa kutumikia fedha na mali. Roho Mtakatifu, leo hivyo vingine vyote vitajua, leo vitajua kwamba mimi nimefanya maamuzi, kwamba mimi nimefanya maamuzi. Leo kipekee, nyosha mikono yako juu, sema leo kipekee nimeamua kwenye maisha yangu yote yaliyobaki, nimeamua kwamba mimi na nyumba yangu, mimi na nyumba yangu nitakutumikia. Mimi na nyumba yangu tutakutumikia. Nimejisimika ndani ya kutumikia wewe, mimi na mali zangu, mimi na fedha zangu, mimi na akili zangu, mimi na roho yangu, mimi na moyo wangu, mimi na nguvu zangu. Nimefanya maamuzi mbinguni duniani kwamba ninaishi kukutumikia, ninaishi kukutumikia. E Bwana, sema utakalo, mtumishi wako nipo kusikia. Sema utakalo, mtumishi wako nipo kusikia. Agano hili Ni agano kubwa lililobeba mafanikio yangu, lililobeba raha yangu, lililobeba hatima ya vizazi, lililobeba miujiza yangu, lililobeba kibali changu, madhihirisho ya kibali, afya njema, utukufu, kutofautishwa, kukaa mahali pa juu kumefunuliwa kwa mimi kukubali, kwa mimi kuamua kulitumikia kusudi lako katika siku za maisha yangu, katika jina la Yesu. Amen. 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 Piga kelele kwa Bwana. Nasema mshangilie Bwana. Moyo wako unamtumikia, akili zako zinamtumikia, nguvu zako zinamtumikia, viuno vyako vinamtumikia, mishipa yako inamtumikia, maini yanamtumikia, figo zinamtumikia. Hautaumwa, hautateswa na magonjwa, hautakaa kwenye huzuni, hautakaa kwenye shimo la uharibifu. Mauti haikuwezi, mauti haikuwezi. Agano la mauti limetanguka, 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 limetanguka. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Naomba mshike jirani yako. Sharabasakatayada heseketaradasiyoto. Muulize jina lake. Mwambie nakuombea neema. Hiki ulichokiamua uwe umeamua. Hautarudi nyuma, hautateswa na mazingira, hautasumbuliwa na macho ya watu, hautairisha, hautaibiwa, wala hakitapotea. Nataka umuombee kwa mzigo. Omba, omba neema, omba neema.